Rais Rigathi Gachagua amekiri kwamba serikali haina nafasi za ajira kwa maelfu wanaohitimu kutoka vyuo vikuu kote nchini. Hata hivyo, anasema kuwa serikali inaweka matumaini yake katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuzalisha nafasi za ajira zitakazopatikana. Martin Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
Akiwahutubia takriban mahafali 4300 katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jomo Kenyatta, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikiri kuwa serikali haitawahakikishia nafasi za kazi.
I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. These jobs we are going to create together with you. Our members of the National Assembly passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. From this university, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers, there will be clerk of works, there will be electricians, there will be plumbers, and you'll have an opportunity to earn a living.
Naibu Rais anasema cha heri ni kuwa na subra, kwani ukweli wa mambo ni kuwa iko shida.
I know it would be much easier to walk into a job and start earning straight away. But life is not that simple. Life is also a little bit difficult kidogo. So I really want to encourage you, but you have the power to read and write and all that pertains to it. And that is the whole thing. That pertains to it is the whole equation. Hiyo upangapange around that area until you get a good bearing.
Takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Kitaifa ya Takwimu KNBS mwezi Aprili zilionyesha kuwa idadi ya Wakenya wasiokuwa na kazi imeongezeka na kufika zaidi ya milioni 2.97 kufikia mwezi wa Disemba mwaka wa 2022, wengi wao wakiwa kati ya miaka 20 na miaka 29. Kusikitisha zaidi ni kwamba asilimia 67.7 ya hao, yaani vijana milioni 1.33, wamekata tamaa ya kutafuta ajira. Kenya huzalisha angalau wahitimu 50,000 kutoka vyuo vya elimu vya juu, vya umma na vya binafsi kila mwaka. Mwaka huu hautakuwa tofauti. Ni dhahiri haipo nuru ya moja kwa moja kwa sasa, ndipo maana ubunifu ni nguzo muhimu. Mahafala hao wanapofuzu kwenye chuo hichi wamepewa changamoto kuweza kupanua mawazo yao kwenye nafasi mbalimbali za kimaisha ili kuweza kujikimu. Martin Mwangi, NTV, katika chuo cha teknolojia cha Jomo Kenyatta, kaunti ya Kiambu.